Nina mambo kadhaa ya kuzungumza hapa kwa ajili ya taifa letu zuri. Mimi ninayeongea hapa naitwa Mchungaji Dickson Cornel Kabigumila. Ni raia wa Tanzania kabisa kabisa. Mimi ni Mnyambo. Watu wanatuita Wahaya, lakini sisi ni Wanyambo, tunatokea wilaya ya Karagwe. Kwa hiyo sisi ni Watanzania kabisa, kitambo tumezaliwa hapa hapa, bodi here here. Ni Mtanzania kwa kuzaliwa, sio kwa kununua uraia, kwa kuzaliwa. Nimezaliwa, nimesoma hapa mpaka chuo na niko mtaani tangu 2012, tangu nimetoka chuo, namtumikia Mungu. Kwa hiyo na data zangu ziko NIDA, nyingine ziko uhamiaji, nina passport ya nchi hii. Kwa hiyo mimi ni Mtanzania bila wasiwasi. Amen. Kwa hiyo kama Mtanzania, lakini pia kama mtumishi wa Mungu, nina wajibu wa kushauri pale ambapo kuna uwezekano wa kushauri na uhakika na ushauri nilionao. Amen. Ninashauri kutoka kwenye engo ya mtumishi wa Mungu, lakini pia kama Mtanzania mwenye haki ya kushauri kutokana na uhuru wa kujieleza. Na mwingine angesema ungekwenda Ikulu ukashauri, nani mtakwenda lini sasa? Huko waendi watu wa kawaida. Sio rahisi namna hiyo. Tapewa mzunguko hata miaka miwili kuja kwenda. Sasa nitashauri kwa sababu tuna serikali ambayo inafuatilia mitandao na inafuatilia, kwa sababu ushauri wangu sio wa hatari kiasi kwamba labda maadui watakamata taarifa na kuwahi. Ushauri wangu ni mzuri tu ambao hata raia wengine wanaruhusiwa kusikia. Ni kama ambavyo ningekuwa ni zamani ningeandika barua ya wazi kwenye magazeti. Barua ya wazi kwa rais, barua ya wazi kwa waziri, barua ya wazi kwa mkuu wa mkoa labda Dar es Salaam. Sawa sawa? Simewahi kuona hayo mambo? Huwa kuna kitu kama hicho. Na leo kabla sijatoa ushauri, nitathibitisha kwenye maandiko ya kwamba ni wajibu wa watumishi wa Mungu kushauri serikali na watawala ili katikati ya washauri walionao tayari waongeze na ushauri wa watumishi wa Mungu, wapime, walinganisha, alafu wachukue hatua. Amen. Kwenye kitabu cha Danieli sura ya 4, mfalme mmoja aitwaye Nebukadreza, unaweza kuanzia mstari wa kwanza ukasoma tu mpaka 28. Danieli 1, Danieli 4 mstari wa kwanza hadi 28. Aliota ndoto, na alipoota ndoto akafanyaje? Akasahau. Aliposahau ile ndoto aliyoota, akatafuta wale wasaidizi wake, akamwambia nimeota ndoto lakini nimesahau. Wakashindwa, akasema sasa wote wewe usahau wewe alafu tuulize sisi. Kwa hiyo kawa hakuna uwezekano. Yule mtu alikuwa anaamini kwenye masuala ya rohoni au kuwasikiliza watu ambao wana uwezo wa ziada kuliko binadamu wa kawaida. Sema alikuwa anaamini katika upande wa pili wa nguvu za giza. Akawaita wasoma vitabu, wasoma nyota, wanajimu na watu wa namna hiyo, ili waweze kumwambia ameota nini kwanza, kwa sababu ameota amesahau. Alafu mbili, wampe tafsiri ya hiyo ndoto endapo ataweza kuisema ameota nini. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo wakaitwa na wakashindwa. Baada ya hapo wakaitwa watumishi wa Mungu watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Watumishi wa Mungu wanaitwa dakika za mwisho, huwa hatuiti mapema. Na sisi sasa kwa zama hizi hatusubiri watuite. Wale ambao tuliwaamini waende kutusemea wamesha kuwa waoga. Wale ambao tuliwatarajia maaskofu wetu wakubwa wanakula vizuri na serikali, waoga. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Wanajificha kwenye kichaka cha Warumi 13 kuanzia mstari wa kwanza ya kwamba itiini mamlaka, kwa sababu hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Na mimi sina shaka na hilo na ni kweli. Lakini pale mamlaka inapofanya kitu ambacho ni kinyume na Mungu, hatuwezi kuitii direct, lazima tuisahihishe, tuirekebishe, tuielekeze ielekee wapi, ili tuendelee kuitii kwa upendo na kwa unyenyekevu. Sema amen. Sasa wazee wetu wameshindwa kuelezea mambo ya muhimu. Matokeo yake imetokea ni kwamba kila mtu anasimama anazungumza. Anasimama Askofu Gwajima anazungumza, na mimi namuunga mkono, sijifichi, namuunga mkono. Usipige makofi, namuunga mkono, mimi namuunga mkono. Ingawa mfahamu, simfahamu na wala sina urafiki, sina hata namba yake ya simu, lakini namuunga mkono. Namuunga mkono kwa sababu anazungumza na familia yake, na mimi nikienda YouTube nakuta alizungumza na familia yake, naona kama vina mantiki hivi. Kwa hiyo na mimi naviunga mkono. Amen. Kwa hiyo namuunga mkono.
Lakini naona wengine wanazungumza, wahubiri wengine wengi tu, sitaki kuwataja ili kuwaweka kwenye matata. Serikali itakuwa ishawaona, TCRA ndio kazi yao hiyo. Itakuwa ishawaona. Sasa ni kwa sababu hatuna sauti moja ya kuweza kushauri, kwa sababu baba zetu, maaskofu wetu, CPCT, CCT wengi ni waoga, hawataki kusema ukweli. Anatokea mtu mmoja anasema kwa niaba ya Wapentekoste mimi naomba nije nizungumze. Sio hatujamtuma sisi wa CPCT, hajatuma na CCT nzima, amekuja yeye mmoja. Alafu kwa kuwa anatoka upande wa CPCT, CCT au TEC, basi inaonekana TEC nzima imeamua, CPCT nzima imeamua, au CCT nzima imeamua, kitu ambacho sio kweli. Sasa mimi nashauri, kwa sababu tumeshindwa kuwa na uwezo wa CPCT kutoa maoni kwa ruhusa kwamba CPCT tuseme, kwa sababu wameshaona kwamba haiwezekani na watu wanasema moja moja, na mimi naomba niongezeke katikati ya washauri. Amen. Na huu ushauri utakwenda kila mahali, utakwenda viral. Sema amen. Amen. Nilisema hivi wiki iliyopita kwenye ile video ya last week, imekwenda na watu 48,000 sasa. Wameshaangalia watu 48,000 ndani ya siku 6. Kwa hiyo ni lazima iende mbali. Yaani niliyemjibu bado yuko 10,000. Nilisema itakwenda mara nyingi zaidi ya iliyotangulia. Sema speed ya Elia. Ahabu anatangulia, unakuja nyuma unampita. Sema. Sasa kwa mjibu wa Danieli hiyo sura ya 4, waliitwa watumishi wa Mungu walete suluhu, kwa sababu ile jambo lilikuwa ni complicated, na walichokifanya wakamwomba Bwana na wakaja na nini? Na suluhu. Hata sisi tunaombea nchi sana, ndio maana tunaweza tukaja na masuluhisho. Sisi tunaomba, hatuombi kwa sababu chanjo zimekuja, tunaomba hata kabla chanjo hazijaja. Kuombea nchi ni sehemu ya agizo la Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 3. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombi na maombezi vifanyike kwa ajili ya wakuu na wenye mamlaka na kwa ajili ya watu wote. Ndio maandiko yanatuagiza tuombe. Sasa tuombe kwa sababu ya majanga. Tulikuwa tunaomba kabla, ndio maana tuna uwezo wa kuzungumza. Kwa sababu tunajua ambavyo wengine hawajui, tunaona ambavyo wengine hawafanyi nini, hawaoni. Sasa huo ni mfano mmoja. Mfano mwingine ni Wafalme wa Pili sura ya 3. Wafalme wa Pili sura ya 3, kuna mfalme anaitwa Yehoshafati na mfalme mwingine anaitwa Ahabu. Walikuwa wanataka kwenda vitani, lakini wanakwenda kupigana na jeshi ambalo ni kubwa kuliko uwezo wao, kama ambavyo serikali imekiri ya kwamba corona ina uwezo kuliko uwezo wao. Kuna anayekataa? Serikali imewahi kuadmit kwamba corona inaiweza. Ilisema ni janga la dunia, sisi sio kisiwa, hatuiwezi, twende na dunia. Maana yake sisi wenyewe hatuwezi, sio? Kwa hiyo sasa serikali inapokutana na changamoto ambazo haiwezi, ndio mahali ambapo watumishi wa Mungu tunatokea kuleta masuluhisho. Sema amen. Kwa sababu sisi sio waongo. Mimi sijawahi kuahidi rami nikashindwa kuileta. Kwa hiyo Mungu lazima ataniambia tu. Mungu anakaa na watu wa kweli. Mungu hakai na wanasiasa. Uwezo ukawaambia watu barabara ataitengeneza sasa, hamkunielewa, niongezeni miaka. Mungu ataongea na wewe saa ngapi? Leo unaongea blue, kesho kijani. Leo chanjo ni mbaya, ina madhara, wamesimamisha. Leo unasema twende. Mungu atasema na wewe saa ngapi? Mtu ambaye ni popo, si ndege, si mnyama, Mungu ataongea na wewe saa ngapi? Mungu anaongea na watu ambao wana moyo safi. Mathayo 5:8, heri wenye moyo safi maana hao watamuona. Sio watamuona mbinguni, watamu experience. Mungu ni halisi na Mungu yupo. Sema amen. Na alafu ni Mungu aliye karibu wala sio Mungu aliye mbali. Yeremia 23:23. Alafu Yeremia 29:12-13, nanyi mtakwenda na kunitafuta na kuniomba, nanyi mtaniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu. Mwanasiasa hawezi kumuona Mungu kwa sababu ni ndumila kuwili. Sisi tuna uwezo. Sasa kabla sijatoa ushauri, nataka niwasaidie watu wa serikali. Tuna tofauti kati ya viongozi wa dini na viongozi wa kiroho. Viongozi wa dini walikwenda kusomea vyeti chuo cha Biblia, wakarudi nyumbani wakalala, wakasubiri kuendesha ibada. Amen. Viongozi wa kiroho Mungu aliwachagua tangu tumboni kwa mama zao kwa ajili ya majira kama haya. Sema amen. Mmoja wapo ni ninyi. Kwa hiyo mimi sio kiongozi wa dini, ndio maana ukisikia viongozi wa dini wanakwenda Ikulu sitakwenda, kwa sababu mimi si mpaka tutakaposema viongozi wa kiroho. Tunaomba muongee na Mheshimiwa Rais, nataka kuwaona, utaniona na mimi kiongozi wa kiroho. Ila wa kidini mimi sipo. Hata ungeleta barua siendi kama ina jina la kiongozi wa Dini ikiandikwa kiongozi wa kiroho, utaniona wa kwanza Ikulu. Na nikifika sitaongea ambacho kitamfurahisha rais au waziri mkuu au nani, nitaongea ambacho kimetoka kwa nani? Kwa Bwana. Kama Mikaya, kinapendwa nitakisema, akipendwi nitakisema, kinakera nitakisema, kinavutia nitakisema. Sitasema ili kumfurahisha mwanadamu, kwa sababu mwisho wa siku nitasimama mbele za nani? Za Mungu kutoa hesabu. Mwanadamu anapita. Tangu tumeanza hii ni awamu ya 6, tangu nchi imekuwa na marais. Kwa hiyo kila rais atapita tu. Kwa hiyo ukimramba vidole, ukimramba miguu unapita naye. Awamu yake ikipita nao umepita. Akifa nao umekufa. Umenielewa vizuri? Lakini ukimramba Mungu miguu utadumu hata milele. Sema amen. Sawa, kwenye hiyo Wafalme wa Pili sura ya 3, Yehoshafati na Ahabu walikuwa wamekutana na changamoto ambayo inawazidi uwezo. Kama ambavyo Tanzania imekutana na changamoto ya corona, na kwa namna serikali ya awamu ya 6 ilivyosema imewazidi uwezo. Ndio walivyosema hali ni mbaya. Kila anayesimama kuongea kwenye vyombo vya habari anasema hali ni mbaya. Corona ndo wimbo wa kusifu na kuabudu wa nchi hii sasa. Yaani hata akiongea vingine vyote bado ataongelea na corona kidogo. Utafikiri yani na yenyewe ni moja kati ya wagombea wa kujitegemea katika taifa. Sasa huo ni ushahidi ya kwamba imewashinda au sio? Ehe. Ingawa sisi huku raiani tunapeta, haijatushinda, uraiani tunaendelea kupumua, hatuna shida. Ila wao imewashinda. Sasa sisi tunakuja kuwapa majibu sasa. Ndo kazi ya watumishi wa Mungu. Lakini sio hapo tu. Mfano mwingine ni wakati Ahabu amefanya maamuzi ya kuchukua kiwanja cha Naboth Myezreeli. Mtumishi wa Mungu alikwenda kusema naye, sawa, kuhusu Mungu alichoamua kuhusu yeye na familia yake. Lakini sio hapo tu. Wakati Daudi amechukua mke wa Uria, Bathsheba, na kulala naye, alafu akamua Uria ili kuficha siri, Uria asijue. Mungu alituma mtumishi wake akaseme na kiongozi wa nchi. Sema amen. Nachomshukuru Mungu, serikali hii kubwa, hii serikali tulionayo inapenda mitandao. Kwa hiyo hii habari itafika hata Ikulu. Kwa hiyo itafika tu. Na uhakika itafika. Kwa hiyo wanaisikiliza mitandao, wanaifuata mitandao pia. Kwa hiyo itafika. Sasa ushauri wangu wa kwanza ni kwenye eneo la chanjo. Kwenye eneo la chanjo. Jambo la kwanza ambalo namshukuru Mungu ni kwamba serikali yetu ya Tanzania na uongozi wake tumesema chanjo ni nini? Ni hiari. Anayetaka akafanyeje? Akachanjwe, asiyetaka aache, asiwabuguzi wanaofanyaje? Wanaochanjwa. Lakini pia na anayechanjwa naye aache kiherehere cha kuja kwenye akaunti yake kutushawishi. Kama wataendelea hivi kutushawishi, pia wasiochanjwa nao waendelee kumwaga madesa. Ehe. Tukubaliane wote tukae kimya. Huo ndio ushauri wa kwanza. Akinyamaza Gwajima na wasanii wanyamaze. Akinyamaza sijui nani na nani na wengine nao wafanye nini? Tunyamaze wote. Tubaki tu pale pale kwamba jamani ziko kituo namba fulani, anayetaka kimbia nenda kimya kimya. Sema kimya kimya. Kimya kimya. Ehe. Hii ni party ya kimya kimya. Hapo tutakuwa tumefanikisha zoezi, tutakuwa tumefanya fair. Nje ya hapo wewe utoke zako huko, mimi nimemaliza, ni afisa elimu, nimemaliza walimu wote na washauri. Wewe tangu lini ukawa afisa habari wa maisha yangu? Tangu lini umeanza kunishauri? Mbona unishauri chakula nyumbani? Au nyumba nikae ipi, ya tope au ya tofali? Na nishauri kwenye dawa na matibabu. Wewe kama nani? Kwa hiyo kama tunaongea, serikali ikiamua inyamaze kote, tuache watu wakichanjwa zikaishwa zikahitaji ziletwe zingine, watu waendelee kuchanjwa kimya. Kama zimedoda ziendelee kudoda kimya kimya. Tukubali tu huo ukweli, si ndio hiari? Nje ya hapo huo sio hiari. Maana yake ni kutaka upande mmoja, yani sawa na wewe ni refa alafu na timu yako tayari pale. Hata wakinawa wanawaambia sijaona, peta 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 peta. We That's not right. Kwa sababu hiari hii imeshatengeneza makundi mangapi? Wanaokubali na wasiokubali. Sasa bahati mbaya wanaokubali wao wako huru, hawapotoshi jamii, ila wanaokataa wanapotosha jamii. Hii sio sawa, naomba tulifanyie kazi, kwa sababu litagawa nchi na halitakuwa jema, halitakuwa na baraka kwa watu. Tutaendelea kuwakamata watu, tutawafunga, wataisha mtaani kama nivyo, kwa sababu hiyo sio silaha ya ushindi. Kwa sababu mwisho wa siku utakuta anayekuja kumkamata naye hapendi, itafika zamu yake naye atakamatwa na nani? Sio, umeelewa point yangu? Utamtuma mtu amshughulikie, amnyamazishe mtu, itafika hatua naye atasema nilikufanya makosa kumnyamazisha, ataanza kusema na yeye. Sasa utafanyaje sasa? Kwa cha kufanya hapa, kama ambavyo tulichukua mrengo wa hiari, iendelee kuwa hiari kwa namna ambayo haina kampeni kote au iwe na kampeni kote, tukubali kote. Kama wote tuende TBC, tukitoka waliosema tufanye wanafuata ambao wanasema hatufanyi, alafu mwananchi achague sasa. Sio sasa anakuja wanaosema tufanye tu, anamwaga madesa, alafu anasimama mtumishi wa Mungu anaongelea kanisani kwake, alafu watu wanasema mkamateni, anapotosha. Ha! Upotofu una pande mbili, kuna upotoshaji kwa ajili ya chanya na upotoshaji kwa ajili ya hasi. Tukamate wote, tukamate wote wanaoweka mitandaoni, mimi tayari nina wiki sasa sina hata mafua, sitikisiki, sitetemeki. Nani kakuuliza unatetemeka? Nani kakuuliza una mafua? Sina homa, damu haijaganda. Nani kakuuliza mbona unajishtukia? Huu ni ushauri. Kwa hiyo kama tumeamua kuwa tuwe fair sasa, tuache kote au turuhusiwe kote. Ndio maana ya demokrasia, ndio maana ya uhuru wa kujieleza. As long uvunji katiba ya nini? Ya nchi. Hii nchi yetu usije ukafikiri kwamba ni kama Rwanda au Kenya au hii nchi ni very special. Hakuna Tanzania ni hakuna nchi kama Tanzania. Ndio maana Tanzania ni Tanzania wala sio Marekani. Huwezi ukasema tu hakuna mtu ataweza kufanya watu wanyamaze milele, haiwezekani. Yaani utamnyamazisha huyu, kesho atainuka yule ambaye kumtarajia. Unamnyamazisha, kumbe na yule naye kuna wengine wako wengi nyuma yake. Tena bahati mbaya, kati ya vitu ambavyo nimevigundua, ukimzuia mmoja unawafanya wengine waseme kumbe kuna ukweli eh? Kumbe kuna ukweli eh? Mbona kwani mbona? Umeelewa eh? Sasa njia moja wapo ni either tukubaliane wote kwamba tunyamaze au wote tuongee. Nje hapo itakuwa sio sawa, itakuwa ni bias katika nchi ya kidemokrasia. Jambo jingine, huo ni upande wa wapiga kelele wanaoongea kila mahali, wanaokubali na wanaokataa. Alafu jambo la pili ni upande wa ufanisi wa hiyo chanjo. Ufanisi. Sisi tumepata chanjo ya mkopo, ya mkopo sorry, ya msaada kutoka COVAX, right? Kutoka nchi, mpango wa kusaidia nchi maskini ambazo hazina uwezo, COVAX. Tumepata dozi zetu 1,058,000. Aha. Na taifa lina watu milioni 60. Sawa sawa. Kiasi kwamba hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuchanjwa dozi mbili peke yake kwa sababu atawapunja wenzake, sio? Si sawa? Si sawa? Aha. Kwa hiyo basi itabidi walau kila Mtanzania apate share ya kachanjo kamoja kamoja, watakuwa bado wamechanjwa watu 1,058,000 kama zikichanjwa zote. Sasa waliotuletea msaada wenyewe Marekani tayari wa asilimia kubwa tu, tuseme watu milioni 190 na kitu walikuwa wameshachanjwa, na wengi wao kati yao wamechanjwa chanjo zote mbili. Taarifa ziko wazi, wala sio unabii. Chanjo zile mbili zimedunda. Huo ndio ukweli, zimedunda, sio uongo, zimedunda kwa sababu kirusi kimekuja kingine kinaitwa lambda. Kina labda ndani yake, kirusi lambda. Wale waliosoma hesabu hizo namba za changanyi wanafahamu zeta, theta, na kadhalika, theta, na lambda, beta, alpha. Sasa kirusi lambda kimeleta labda huko nchini Marekani. Kivipi? Kwamba watu waliochanjwa mbili sasa wanapata kinawapata wana test positive. Moja wapo ni kati ya watu walio test positive ni magavana watatu wa Marekani wame test positive tena corona na chanjo zao mbili. Na sasa serikali imesema waende kwenye Sindano ya tatu, booster. Sasa kwa mfano, kama ambavyo lengo letu ni kuwakinga wananchi na kuwaepusha na matatizo, ukishaona hivyo wewe ambaye ulikuwa na kamoja tena kamsaada na akajafika hata moja, tuseme milioni 1 kwa 60 ni moja ya 60. Na hiyo moja 60 yenyewe bado watu hawajamaliza. Ukishaona hivyo wewe una haja gani ya kuendelea kuwa na haraka ya kuhimiza watu waendelee kuchanjwa hiyo moja wakati mbili zimegoma, watu wameanza kuchukua ya tatu? Tuongee tu viongozi wetu wa afya na watu wetu wa juu. Kwani tusitumie hekima tukanyamaza, tukaambia watu zinaendelea huku kwenda kimya kimya huku watu wametugomea, wametukatalia. Kuna ka resistance kasikoeleweka kametoka wapi, Watanzania hatujaelewa huwa ni kondoo, lakini mara hii tunashangaa kama ameanza kuwa simba kiasi. Inaeleweka tu. Ni vitu vya kawaida kwamba watu wana maamuzi, ndio maana ya demokrasia, sio? Sasa wakati tunaangalia hawa watu, mwingine atasema lakini ndugu mtumishi umeshauri vizuri kwamba tuangalie, tusubiri kama zile mbili zimefeli wamechukua ya tatu. Sisi wenye moja na ambao hatuna moja ikija si ndio hatari zaidi? Amina, amini sio hatari zaidi kwa sababu uzuri ugonjwa umeshajulikana ni ugonjwa wa kirusi. Sema kirusi. Alafu kirusi hiki hakiingii kwenye damu kama cha HIV kikawa complicated. Hiki kirusi kinaweza kikazuiwa kama virusi vingine. Vitamini C, mazoezi, kula vizuri, kujitunza, kuepuka mambo ambayo yanaweza kusababisha ukaambukizwa. Kubwa kuliko zote kumtanguliza Mungu mbele. Ehe, babarao hiyo. Hiyo inaitwa kumtanguliza Mungu nini? Kama ambavyo Mungu alituvusha wimbi la kwanza na la pili, anaweza na hili, na hata yaje mawimbi 10, mawimbi yote huwa yanapiga magoti mbele za Mungu. Huo ndio utaratibu. Mungu ni mkubwa kuliko mawimbi, ameyaumba mawimbi, ameviumba vimelea na anaweza akavicontrol. Kwa hiyo tusijaribu kupuuza nafasi ya Mungu. Nafasi ya Mungu haikwepeki, lakini maana najaribu kusisitiza hapa kwa sababu mtu kusema sasa haya unasema tuache tufanye nini? Tuchukue uelekeo ule ule uliotuponya mwanzoni. Tufuate kilichotuokoa wimbi la kwanza, tufuate kilichotuokoa wimbi la pili. Mwingine atasema hapana, taarifa zilikuwa zinafichwa. Jamani, naomba niendelee kushauri serikali naendelea kushauri tuwakamate wale mashabiki wote wa Simba na Yanga, wale ambao wanaonekana pale, au niwataje hadi majina mwakamate vizuri. Mimi nafuatilia vitu sana. Wale mashabiki wa Simba na Yanga, wale ambao wakosagi mechi hata moja, ziwe za daa za mikoani za wapi, wale wote wakamateni, waulize vipi mliwahi kuumwa lini? Maana sijawahi kuona wamekosa mechi. Huo ni ushahidi hawakuumwa. Na basi kama waliumwa walipona. Bila nini? Bila chanjo. Kwa maana yake huu ni ugonjwa ambao kuna uwezekano wa kinga ya mwili jumlisha nidhamu jumlisha uwepo wa Mungu, tunaweza tukaushinda kabisa bila wasiwasi. Kwa hiyo tusikimbizane kwenye teknolojia. Mtu anasema tufuate sayansi. Sayansi sio ujinga, sayansi ni uwezo wa kutumia akili. Kama hayo mengine nje ya chanjo yalitoa matokeo chanya, kwa nini sasa tuame haraka haraka kutoka upande huu? Tuone tuzidiwe kwanza kama kuna uwezekano. Haya ni mambo ya muhimu sana ya kuongea, kwa sababu tusipoongea nani ataongea sasa? Watu wote wanaogopa. Kingine serikali naomba nisikie, watu wanaogopa kuongea kwa sababu wanaogopa kwamba wakiongea watapotea. Mimi niseme kwa unyenyekevu wote, sipotei mimi. Nina Mungu mimi. Damu yangu ni nzito, haitamwagwa na mwanadamu. Yaani kama kuna kweli hao wapotezaji ambao wanaipaka matope serikali. Yaani kuna mtu anajitokeza, mpumbavu mmoja kaangalia clip kama hii, anakwenda anakuja anakuua ili serikali iseme ah, wamemuua serikali ya CCM. Mimi hakuna atakayeniua mimi. Narudia, hayupo. Hayupo. Au ametoka nje awe hakuna wa kuniua mimi. Mimi sifi na mkono wa mwanadamu kwa sababu hakuna aliyenileta duniani mimi. Ninawajibika kwa mmoja tu ambaye uhai wangu umefichwa kwake. Wakolosai 3:1-3. Yatafakarini yaliyo juu Kristo aliko, kwa sababu mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na uhai wa Kristo ndani ya nani? Ndani ya Mungu. Yohana 14:19, neno la Mungu liko wazi. Yesu anasema kwa kuwa mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Hakuna mtu wewe. Sasa serikali naomba mliangalie na hili. Waache watu waongee, ili mradi wavunje sheria ya nchi.
Waongee, au kama sio hivyo basi tunyamazishane wote. Asiongee yule na yule asiongee na yule asiongee, wote tuwe mabubu. Halafu kimya kimya tu tunaletewa tu takwimu, wafika 600,000. Umefika milioni. Zimeingizwa nyingine, zinaendelea vizuri. Basi inatosha. Halafu kingine cha mwisho, tuwasaidie viongozi wetu waache kuleta taharuki kwenye jamii. Kwa sababu mtasema Gwajima analeta taharuki, anapotosha. Swali linalokuja inakera, kwa sababu mtu unamuona mkuu wa mkoa kila siku ni mzima hajaumwa. Huu ni mwezi wa pili wao watatu wanapigia kelele, jamani ni hatari kifo hicho, yeye hajafa. Alafu anataka tuhamisha sisi tuogope kufa wakati hajafa. Akifa taogopa bila kuambiwa. Kwa hiyo cha kufanya wewe zungumza tu, kila taasisi ichukue tahadhari, kila mmoja afanye sehemu yake, alafu uhai wa mtu tumwachie Mungu atusaidie. Kila mmoja afanye sehemu yake, alafu mengine tuyaache kwenye mikono ya nani? Ya Mungu. Nje ya hapo, naomba niseme serikali kama angalizo, itafika mahali ninavyojua mimi, tukiendelea kuminyana na kutesana na kusumbuana, itafika mahali Watanzania watakuwa wanamfuatilia nani kachanjwa. Aha, so Cecilia John kachanjwa ni jirani yangu namjua. Wanakuwa wanaangalia kila asubuhi, wanakwenda kumsalimia, umeamkaje? Ah, leo siwezi kuinuka. Wanaandika chini, leo hakuweza kuinuka. Aha, kesho anarudi vipi? Ah, yani kwa kweli nahisi ganzi, wanaandika ganzi. Aha. Kwa hiyo itakuja kufanya zoezi liwe gumu na litasababisha serikali ichukiwe. Sasa cha kufanya, tuchukue hii hekima tuwe kwenye matendo. Halafu Mungu ataisaidia nchi yetu. Kila mmoja ana uchungu na nchi. Mimi sijawahi kuwa mwanasiasa na sitaki na sina kadi. Kama kuna chama kina kadi yangu kinitambulishe kwamba huyu ni wa kwetu, ni muongo. Mimi sitaki siasa na siipendi, siamini siasa. Mimi naamini kwenye uongozi, siamini kwenye siasa. Uongozi na siasa ni vitu viwili tofauti. Siasa ni uongo na kudanganya watu kwa vitu ambavyo unajua hautafanya. Ila uongozi ni kusimamia kile ambacho kitaleta matunda ya wengi, hata kama kwa muda fulani hawatapata raha wanayoitaka. Unaelewa kitu? Wewe unaona mahali kuna mahali tunakwenda, nikifanya hiki kuna kitu kitatokea. Mtu kwa mfano uongozi ni nini? Ni kukamata hela ya kufanya sherehe ya uhuru ukaigeuza kuwa barabara ya kutoka Moroko mpaka Mwenge ili foleni iishe. Huo ni uongozi. Naomba niseme tena binafsi, kwa mfano mimi kwa kweli tozo inanikera. Huo ni ukweli. Kama kuna kiongozi unanitazama mkubwa na Ikulu itafika, najua sauti ya Mungu Bwana ndio itafika. Kwa hiyo hata mimi tozo kwa kweli inakera. Kwa mfano unatoa 50,000 kako, unakatuma 50,000 umelambwa 5,000. Na yeye akienda kutoa na katwa nyingine, kwa kweli inakera. Huo ni ukweli. Lakini tukirudi upande wa pili, kama kweli hizi hela zitatumika kwa haki, zisivuje, kuna mahali tutasogea. Huo ni ukweli, huo sio uongo. Na taratibu tunaanza kuzoea kiasi fulani, kwa sababu ni maumivu, lakini tutafanyaje? Tunaanza kuzoea kwa sababu kuonesha dalili ya kubadilika. Endapo itafanywa hivyo na kweli mkadeliva, barabara zikaonekana, mahospitali yakawa na dawa, watu ajira zikapatikana za madaktari wapya, manesi wapya, kutoka kwenye hela zetu za tozo, hakuna atakaye kuuliza, kwa sababu hiyo hela yake ndio itasababisha daktari apatikane, nesi apatikane. Hakuna atakaye kuuliza, watu watazoea. Lakini usiendelee kuongea alafu hatuoni unazindua chochote.
Ndiyo.
Kazi ionekane kama matokeo ya nini? Ukisema tumekusanya milioni 48, basi tuoneshe hata madarasa 50 yaliyojengwa na hizo milioni 48. Alafu sema shule fulani ilikuwa ina madarasa kadhaa, watu wanasoma kwa awamu, sasa wanakuja wote. Alafu uone mtu kama atauliza tozo. Ila tukiendelea kufanya siasa kwenye fedha za watu na tusifanye uongozi, watu watatuchukia. Na nafanya watu wataanza kuona chama ndo kibaya, kumbe sio chama, ni mtu, ni watu wachache. Watu wataanza kuona rais ni mbaya, kumbe sio yeye, ni watu ambao hawatendi kazi. Kwa hiyo kama tunaamua kuchukua hela za watu, tuzifanyie kile ambacho tumekusudia, na tuwe tunaripoti kwa watu waliochukua hela zao. Kwa sababu hata mimi nikichukua hela kwa mzazi lazima niseme nimefanyia nini. Nikichukua hela, hata mtoto akichukua hela kwangu lazima nimuulize nini na nini, niletee hesabu. Kwa nini ninyi mnataka mchukue halafu tusiwaulize? Tuleteeni matumizi, tuleteeni imefanya nini. Halafu muone tutakubali kutukata tu, wala haina shida. Haya, tumeanza za kwenye ruku sasa za majengo. Tuone kazi, tulipeni kazi, kazi iendelee. Sema kazi iendelee. Sio kazi iendelee, yani miradi ionekane, ndio maana ya kazi iendelee.
Sio kazi iendelee. Kazi iendelee tuone. Kuna daraja lilikuwa alipitiki la mbao la miti. Kama kuna jamaa mmoja niliona alizindua daraja cha miti pale. Hapa sijui Ifakara sijui wapi. Milioni sijui 30 na ngapi. Basi tuone daraja la chuma limesimama. Alafu tuseme kwa kweli tozo zimefanya kazi. Yeah. Ukifanya hivyo wala hakuna shida. Wote tuko tayari kuumia. Mbona tunatumia hela kula chips na nyama na kuku? Hatutakuuliza, lakini tuone kazi, tuone matokeo. Tuone ajira. Kuna watu wameajiriwa kutoka kwenye hizo. Kuna ajira 10,000 na mshahara wao ni hizo tozo. Ah, safi. Chukua. Kwa sababu humo kuna kaka yangu ataajiriwa, kuna mshirika wangu ataajiriwa. Si nitakuwa na shida, sitarudi kupitia zaka. Haina shida. Lakini mkichukua alafu mkakaa kimya kimya mnakuja kutusomea matangazo tu. Tumefikisha bilioni 48. That is not fair at all. Mwingine atasema tulikuwa tunataka kufanya hivyo, umetuwahi mbele. Wewe kama nani? Dalili hazionyeshi. Ndio ukweli. Wewe kwani unakusanya hela ya nini? Si uweke kwenye matendo? Hey, wewe kwenye matendo alafu tuoneshe madarasa, tuoneshe mashule, tuoneshe hospitali ambayo imeongeza madaktari. Kwa sababu ndio kitu ambacho kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni vizuri wakati uliopita ilikuwa ni watu walikuwa na kitu wanaita matokeo chanya. Matokeo chanya. Unaona kabisa hiki kimefanyika, hiki kimefanyika, hiki kimefanyika. Na huku tuonesheni, wala ina shida, afu tupe mchanganuo kwamba hizo ndo zile bilioni 48 tulizokata kwa mwezi huu au kwa miezi miwili. Wala haina shida, tutakuwa tunaelewa na tutaanza kuzitoa kwa moyo kabisa. Tena tutahamasishana turudi huku, tuache kuenda benki. Sasa hivi kwa sababu sasa hivi serikali, acha niwaambie, tumekimbilia benki sisi. Tuko benki sasa hivi. Yaani huku mawakala wanateseka. Mawakala wanasafa, hawapati hela. Tumekimbilia huku, nani akakatwa? Tunakimbilia benki, ni benki naweka bure, wakati wa kutoa tu ndo ambako mtu atakatwa. Kwa hiyo nimeepuka kukatwa mara mbili. Umeona sasa? Kwa sasa tuone namna nzuri ya kuweza kulifanyia kazi hili. Na uzuri nimesemea kwenye uwepo wa Mungu. Kwa ushauri huu niliotoa, cha kwanza nimetoa kwenye uwepo wa Mungu. Hebu amriki washirika ili ionekane, si akasema alikuwa anaongea peke yake. Wamulike vizuri, waheshimiwa waone. Tulikuwa kanisani. Sio kaonekana huyu jamaa aliedit, sija edit au nije mbele ya washirika. Sija edit, niko hapa. Niko hapa sija edit. Nimulikie na huku. Sija edit. Sija edit. Eti nyie ni wewe umeeditiwa? Wewe umeeditiwa? Haya, ilikuwa ni ibada. Kwa hiyo tafadhali tusifuatane mambo ya ibadani. Usinitafute nilikuwa wapi? Watu tusipangiane cha kuongea ibadani, mradi nimeongea kwa ajili ya taifa. Maliza hiyo clip.